Hallelujah. Yeah. Ole wa dunia na bahari, maana Ibilisi ameshushwa kwenu. Yelelele.
Bwana, umekinena kipindi hiki ni kipindi maalum kwa ajili ya kutiririsha na kuachia nguvu zako katika uponyaji, katika sauti yako na kuwa karibu na wewe. Tunajiweka mikononi mwako tukiingia tena katika chakula hiki cha kiroho ili kuingia katika maombi haya sasa, ni kwa jina la Yesu aliye hai, amen. Basi tunakwenda moja kwa moja kusoma kutoka kitabu kile cha Mathayo panapoonyesha kuhusu kuzaliwa kwa Yesu. Na kesho ndiyo siku ambayo ulimwengu mzima utakuwa ukishangilia, utakuwa ukisherekea, wanaojua na wasiojua, wapinzani na waunga mkono, wote wataingia katika kusherekea, iwe kwa namna njema, iwe kwa namna mbaya, lakini wote wataingia katika kusherekea. Kwa hiyo ni muhimu ili sisi tuondokane na ile namna mbaya ambayo watu wanaweza wakasherekea katika namna mbaya ya kumuudhi Yesu Kristo badala ya kumfurahisha anapoona maadhimisho ya sikukuu inayemhusu yeye kama Mwokozi wa ulimwengu. Anapotazama nini kinaendelea duniani, anaweza akawa anafurahi au anahuzunika. Mara nyingi siku za sikukuu kama hizo ndio watu wanakunywa sana pombe, ndio watu wanafanya wizi, ndio watu wanatoana makafara. Kwa hiyo mambo mengi mabaya hufanyika ambayo sio tena sherehe au sikukuu, isipokuwa ni maudhi na makufuru juu ya tukio la siku nzima ya kuzaliwa kwa Yesu kama Mwokozi wa ulimwengu mzima. Lakini sisi tunapaswa tujifunze ili kuishi sasa katika kuufurahisha moyo wa Mungu kwa kila alichokiachilia duniani ili tuweze kupata ukombozi wa kudumu ambao umeendelea kutupa wokovu mpaka leo hii. Kwa hiyo tunaposherekea, tusherekee katika ile misingi halisi ya kile kilichofanyika wakati huo ili kurejesha kumbukumbu na kuleta furaha katika lile lengo zima. Moja kwa moja tutaanza kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21. Anaonyesha kiini cha Krismasi ni nini? Kiini cha Krismasi. Anasema malaika akawa anatoa majibu hapa aliyotokanayo mbinguni. Anasema naye atazaa mwana, nao utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa hiyo hii ilikuwa ni sauti kutoka kwa malaika Gabrieli ambaye alikuja kutoa taarifa kwa Yusufu aliyekuwa anafikiria kumwacha mchumba wake Mariamu baada ya kuwa amemposa na kugundua tayari ni mjamzito, akataka kumwacha kwa siri kwa kuwa ni mwenye haki. Lakini wakati anatafakari achukue maamuzi hayo, ndio malaika akafika akatamka jambo hili kwamba atazaliwa Mwokozi wa ulimwengu, yeye atawaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa hiyo kiini cha Krismasi ni kuwaokoa watu kutoka katika dhambi. Yaani hicho ndio kiini. Ukisema Krismasi maana yake unatamka ukombozi wa wanadamu kuingizwa katika nuru, kutolewa katika giza. Kwa hiyo kama kanisa tunapaswa kufanya jambo hili la kumpata mtu na kumleta kwa Yesu, kila mtu binafsi, ili usherekee na huo umeshiriki tukio hili zima kwa ushindi. Lazima uhakikishe umesema habari za Yesu kwa watu kwa njia yoyote, kwa njia za kiteknolojia tulizonazo zinazohusiana na masuala ya mitandao, kwa njia ya ana kwa ana, kwa njia ya kukaribisha wageni na kuwapa habari njema za Yesu katika maandalizi. Wengine wameandaa chakula na vitu kadha wa kadha.
Lakini kwa vyovyote vile mtu aliyo katika ulimwengu wa giza avutwe leo, atolewe katika giza hilo, aingie kwenye nuru. Mbegu zipandwe, aongozwe sala ya toba. Hicho ndio kiini kikubwa cha Krismasi. Nje ya hapo, yale mengine yanayoongezewa ni kama kupambiliza na kuifanya Krismasi kuwa bora. Kwa mfano, sura ya pili ya hicho hicho kitabu cha Mathayo mstari wa 9 hadi wa 11 anaonyesha mambo gani mengine ambayo yalifanyika ili kuiadhimisha na kuionyesha Krismasi inakaa mahali pazuri. Moja ya vitu vilivyofanyika ni kama ifuatavyo. Anasema Mathayo 2:9 hadi 11, nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwa mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamuona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakatoa tunu, dhahabu, uvumba, manemane. Kwa hiyo hizi ni zawadi ambazo zililetwa baada ya Yesu kuzaliwa. Kwa hiyo hawa ni kama wawakilishi ambao wametuwakilisha walimwengu wote wanaotambua umuhimu wa uzao wa Yesu kuwa mwokozi wa dunia nzima. Kwa hiyo kinahitajika nini? Maana yake kuna zawadi zinatakiwa kupelekwa kutegemea na kile ambacho moyo wako utakusukuma kwamba hiki kinamfaa kumpa heshima huyu Yesu. Kwa hiyo ibada ya kesho Jumatano ambayo ni Krismasi, moja ya vitu ambavyo tutapaswa kuvizingatia ni kuwaleta watu kwa Yesu, kwa maana ya kumsema Yesu kuwa ni Mwokozi unapokuwa njiani, unapotoka katika ibada hiyo. Lakini jambo lingine katika ibada hiyo ni kuwa na sadaka yako maalum ambayo utakapoitoa utaitoa ukiwa umetoka nyumbani umeshaiombea na kujiandaa kwamba hiki ni kitu ambacho ninakwenda kukifanya kwa ajili ya heshima ya furaha ya kutoa zawadi ya kuzaliwa kwa Yesu inayosimama badala ya tunu, dhahabu, uvumba, manemane. Kwa hiyo vitu vyote hivi vinaweza vikatafsiriwa kimoja baada ya kingine, kina umuhimu gani, kina uzito gani, lakini vyote kwa ujumla vinawakilisha zawadi maalum zilizopelekwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hilo ni jambo la muhimu ambalo tunakwenda kuliombea.